Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu, tunakuinua, tunakutukuza tena hii ya pekee. Ni saa ambayo Bwana tunasogea kujifunza neno lako ambalo Bwana umeliamuru juu ya maisha yetu. Nami Bwana ninaalika uwepo wako, ninaalika nuru yako sasa. Nasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Yafungue Bwana masikio yetu ya ndani, yale masikio ya kiroho yapate kusikia. Maana unasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Nasi tunatamani kuona. Tufunulie na akili na maandiko ili tupate kuelewa neno lako. Katika jina la Yesu tumesema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ambao tunaenda kuliangalia neno la Mungu siku ya leo, na tutautumia muda wetu uliosalia kujifunza maneno ya Mungu yenye uzima, maana neno la Mungu ndilo ambalo linatufanya sisi tuzidi kwenda mbele na zaidi kutujenga, kutuonya, kutukemea na kutukaripia. Tutakwenda kuendelea na somo letu ambalo tulilianza wakati fulani nyakati zilizopita, na somo hili lina kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kulinda moyo wako. Ni somo muhimu sana kwa sababu linalenga kukufanya wewe usimame imara katika wokovu na zaidi uweze kutembea na Mungu katika namna inayompendeza, lakini pia usimpe nafasi shetani. Andiko letu kuu katika somo hili linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari wa 23. Ninaomba wote pamoja na Biblia zetu tuweze kwenda hapo tulisome andiko letu hili la msingi. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Swali la kwanza ambalo unaweza ukajiuliza, kwa nini Biblia imesema nilinde moyo wangu kuliko chochote nikilindacho? Kuna siri gani zaidi katika moyo? Lakini pia Biblia inatuonyesha kitu cha muhimu zaidi kuliko chochote. Yamkini sisi tulizani labda ndoa ni muhimu kuliko chochote, labda fedha na maisha ni muhimu kuliko chochote, labda watoto ni muhimu, labda mke, labda mume ni muhimu kuliko chochote. Lakini leo Biblia inazungumza na sisi, inasema moyo ni wa muhimu kuliko chochote, hivyo unatakiwa kulindwa zaidi. Na tena ndani ya moyo zinatoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe mambo machache ambayo tuliangalia katika somo lililopita, alafu tuweze kuendelea zaidi na kile ambacho Mungu anataka tukiendelee siku ya leo. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu afungue moyo wako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kukumbuka katika somo lililopita ni kwamba jukumu la kulinda moyo liko kwa mwenye moyo. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako. Halijasema mchungaji wako alinde moyo wako. Halijasema mume wako alinde moyo wako. Halijasema jirani yako, mama yako au baba yako. Na bahati mbaya ukishazaliwa, ina maana kilichobakia unatakiwa kuishi wewe kama wewe. Ndio maana hakuna wokovu wa kuigwa ama hakuna wokovu wa kundi. Wokovu ni wa mtu na Mungu peke yake basi. Kwa hiyo Biblia inaposema linda moyo wako, inamaanisha jukumu la kulinda moyo liko kwa mwenye moyo, liko kwako mwenyewe binafsi. Lakini pia Biblia inapozungumza kwa habari ya moyo, haizungumzi moyo wa nyama unaodunda, la hasha. Tulisoma andiko la muhimu katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Hebu tupite hapo mara moja ili tuweze kwenda sawa sawa pamoja. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, tuone ni moyo upi ambao Biblia inazungumza Unaotakiwa kulindwa. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Nianzie mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mstari wa 4 ndio nataka uone zaidi. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Angalia, huu ndio moyo ambao Mungu anataka tuulinde. Anasema bali kuwe utu wa moyoni. Kumbe ndani ya moyo kuna utu wa moyoni usioonekana. Aha, kumbe hatupaswi kujipamba kwa makeup. Kumbe hatupaswi kujipamba kwa kusuka nywele. Kumbe hatupaswi kujipamba kwa hereni. Isipokuwa tunatakiwa kupamba utu wa moyoni. Na utu huu unapambwa kwa nini? Anasema katika mapambo yasiyoharibika. Aha, kumbe kuna mapambo yanayoharibika na mapambo yasiyoharibika. Kumbe hereni inaharibika, kumbe rasta zinaharibika, kumbe poda inaharibika, kumbe chochote kinachopambwa nje ya uzuri wa mwanadamu kinaharibika. Lakini yako mapambo yasiyoharibika ambayo mwanadamu anatakiwa kujipamba kwayo. Ndio maana mahali fulani Paulo anasema msiyatazame yanayoonekana bali yasiyoonekana, kwa kuwa yanayoonekana ni ya muda. Vyote vinavyoonekana ni vya muda. Hata wewe mwanadamu mwenye mwili ni wa muda. Ndio maana Biblia inasema mwanadamu ni kama ua la kondeni, huchanua na kunyauka. Ninakueleza utu wa moyoni ambao Biblia inasema linda sana moyo wako. Hapa Petro anatueleza ya kwamba tuupambe utu wa moyoni kwa mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Kumbe upole ni pambo. Ndio maana mtu anaweza akajipamba kwa makeup, anaweza akajipamba kwa vitu vyote anavyoviona, lakini akikosa upole yeye si kitu. Ina maana kumbe dunia inapoona ya kwamba mapambo ya mwili yanamfanya mtu kuwa mzuri, Mungu anakataa. Anasema mapambo ya rohoni ndiyo yanamfanya mtu kuwa mzuri. Ndio maana mimi huwa ninahubiri nyakati zote, nimekuwa ninasema uzuri wa mtu haupo katika umbo alilo nalo, haupo katika uso alio nao, haupo labda kwa rasta kiasi gani alizosuka. La hasha, uzuri wa mtu uko ndani ya moyo wake. Ukitaka kujua mtu ni nani, uchunguze moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kupamba utu wa moyoni kwa mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu. Kumbe tukifanya hivyo, hiyo ndiyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Alafu mstari wa 5 anasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Unaona sasa, kumbe Biblia ina historia ya wanawake waliojipamba. Anasema wanawake hao wa zamani walijipamba kwa roho ya utulivu, kwa roho ya upole, kwa upendo, kwa unyenyekevu, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Alafu Biblia katika mstari wa 6 inatoa mfano, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakusomea andiko hili la Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 niweze kukueleza ya kwamba tunapozungumza kulinda moyo hatumaanishi moyo huu unaodunda wa nyama, bali tunamaanisha moyo usioonekana. Unajua jinsi mwanadamu alivyo nje unavyomwona hivi, mwanadamu ana mikono, mwanadamu ana miguu, mwanadamu ana macho. Vivyo hivyo kuna mwanadamu asiyeonekana, yuko kama wewe, ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani anapotaka kufanya jambo juu yako, anamfuata yule mwanadamu asiyeonekana. Kuna huyu wa nje anayeonekana. Huyu wa nje sio maana kuliko yule anayeonekana. Ndio maana Biblia inasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho, bali mwogopeni yule anayeweza kuua mwili na roho.
katika ziwa la moto. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 28. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kulinda moyo, tunazungumza kwa habari ya moyo usioonekana, ile roho yako. Mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili. Huu mwili ni jumba tu ambalo ndani yake kuna roho. Tunapokuwa tunaingia ndani kulala usiku, tunafunga na milango, ina maana ni sawa na miili yetu. Nyumba inakuwa ni sawa na mwili. Sisi tulioingia ndani na kulala sasa tunafanana na roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vema ukaelewa haya, mtumishi wa Mungu, yataweza kukusaidia. Lakini pia tulizungumza tukasema, Biblia inapozungumza moyo inamaanisha vitu vitatu. Ndani ya moyo kuna akili, ndani ya moyo kuna hisia, ndani ya moyo kuna utashi. Moyo wako umebeba vitu hivi vitatu: akili, hisia pamoja na utashi. Hayo hatutayazungumza sana kwa sababu kuna mahali natamani twende, ninakukumbusha tu kule tunakotoka. Lakini pia tulisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 na mstari wa 9 hadi wa 10. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Aha. Kumbe Biblia iliposema linda moyo wako kuliko chochote ukilindacho, ilimaanisha kwamba moyo usipolindwa unadanganya. Kumbe moyo ni mdanganyifu. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukakupoteza. Usipokuwa makini unaweza ukazani uko sawa, kumbe hauko sawa. Ndio maana nimekuambia ndani ya moyo kuna akili, kuna hisia na kuna utashi. Yaani maamuzi yote ya mwanadamu yako ndani ya moyo. Ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake. Anaposema nafsini mwake anamaanisha moyoni mwake, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huwa mdanganyifu. Oh, kumbe moyo ni mdanganyifu. Ndio maana unatakiwa kulindwa. Lakini hapa tena Biblia inasema ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tulinganishe maandiko haya mawili, Mithali ile tuliyoisoma 4:23 na hii Yeremia 17:9. Kule Mithali inasema linda moyo wako kuliko vyote, alafu huku Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vyote. Nadhani ukilinganisha hapo unapata kwa nini Biblia imesisitiza kulinda moyo kuliko chochote, kwa sababu tayari ndani ya moyo kuna tatizo kama usipolindwa. Na ndio maana maandiko yanasema Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Ina maana tunamtazama Bwana kama mlinzi mkuu wa moyo, kama mlinzi mkuu wa maisha yako. Kwa hiyo moyo ni mdanganyifu, na tena una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua? Kumbe unaweza ukafa usijue. Nadhani uko hai, kama Biblia inavyosema, wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Tunatembea, mwanadamu anaenda sokoni, mwanadamu anaenda shambani, lakini kama asipokuwa na Bwana ndani yake, na maana Mungu anamhesabu kuwa amekufa. Kwa hiyo unaweza ukawa umekufa usijue. Ndio maana Biblia inasema una ugonjwa wa kufisha. Mahali fulani katika Mithali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Maana ya njia ina maana ni pale mtu alipoamua kupita na kutembea. Na kumbuka, njia unayopita umeamua kuipita mwenyewe, ni maamuzi yako binafsi. Kwa hiyo unaweza ukawa umepita njia hii, unaona ni salama, unaona ni kwamba inafaa, lakini Mungu anapoitazama ni njia ya mauti. Ndio maana Biblia inatufundisha inasema, mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako, katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo moyo una ugonjwa wa kufisha. Mimi mchungaji wako siwezi nikajua, hata jirani yako uliyekaa naye hawezi akajua, isipokuwa Mungu mwenyewe. Anasema katika mstari wa 10, mimi Bwana nauchunguza moyo. Kumbe Mungu anachunguza moyo. Kwa nini auchunguze moyo?
Kila anachokitenda mwanadamu kinatoka ndani ya moyo. Maneno yake, tabia yake, mavazi yake, jinsi alivyo, anavyoishi na mume wake, vyote vinazalishwa na moyo. Ndio maana Mungu anachunguza chanzo cha tatizo, hachunguzi tatizo. Unajua Mungu anatazama the root, anatazama mzizi wa jambo, hatazami jambo. Sasa Mungu amechunguza, anasema anauchunguza moyo kama chanzo cha tatizo la tabia ya mwanadamu. Anasema mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama ulikuwa na masikio, umemsikia mwimbaji wa kwanza aliyeimba. Anasema apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Na Biblia inatuambia hapa ya kwamba Mungu anampa mtu sawasawa na njia zake, sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu anauchunguza moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio chanzo cha tatizo la tabia njema au tabia mbaya ya mwanadamu. Nilikuuliza swali wakati tunaanza somo hili, nikasema wengi tunapotenda dhambi, mtu ameanguka dhambini, mtu amesema uongo, mtu amefanya uasherati, ametoka nje ya ndoa yake, ama pengine kuna dhambi yoyote ameifanya, anasema ni shetani ndiye aliyesababisha nifanye hivi mtumishi, ni shetani ndiye aliyenisababishia mimi dhambi hii. Lakini sikiliza, Biblia inakataa. Shetani sio chanzo cha tatizo. Nisikilize nikwambie, kama shetani amekusababishia wewe kutenda dhambi, basi nijibu swali hili. Ni shetani gani aliyemshawishi shetani kumwasi mbinguni Mungu? Kwa sababu tunasoma shetani aliasi. Sasa shetani alishawishiwa na shetani gani kumwasi Mungu? Si shetani ni chanzo cha dhambi? Si shetani amekusababishia wewe usimpende Mungu, usimpendeze Mungu? Basi shetani gani alimshawishi shetani mbinguni akataka au akamwasi Mungu? Utagundua hayupo. Ni nini basi kilitokea? Moyo wa shetani ulijiinua kinyume cha Mungu. Kwa hiyo tatizo ni moyo. Tatizo sio shetani, tatizo ni moyo. Ndugu zangu, ninaomba nikusaidie kama unataka kuishi maisha matakatifu. Usiwahi mchukua shetani kama chanzo cha kukufanya wewe usiishi maisha matakatifu. Sikiliza. Utasema mtumishi wa Mungu anazungumza nini? Inasema hivi, tutakapofika mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, Biblia inasema kila mtu atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Ina maana yale uliyoyatenda shetani hakuwepo, ulifanya wewe. Wala shetani hatahukumiwa badala ya makosa yako. Kama shetani anatusababishia, basi siku ya mwisho tungeokoka, tungekuwa salama, kwamba shetani angebeba makosa yetu, si yeye ndiyo chanzo. Lakini mbingu na Mungu hazimtazami shetani kama chanzo, zinakutazama wewe kama chanzo. Ndio maana ninakufundisha moyo kama chanzo cha dhambi. Yaani hakutakuwa na kisingizio, shetani ndiye alinisababisha nikaanguka dhambini, shetani alisababisha ni wewe uliamua. Na utakatifu ni maamuzi, na kutenda dhambi ni maamuzi. Ndio maana kabla hujatenda dhambi ulijiuliza sana, nifanye nisifanye? Ila ni dhambi, nilifundishwa ni dhambi, hata ila ngoja niende, ile ngoja niende. Umeamua sasa, ni maamuzi. You have committed yourself to do. Umeamua mwenyewe kufanya. Kwa hiyo hiyo iko juu yako. Nisikilize nikwambie kazi ambayo shetani anaifanya. Shetani kazi alionayo ni kutengeneza mazingira ya dhambi, lakini sio kukulazimisha utende dhambi. Naweza nikazungumza vitu vigumu ambavyo unaweza usivielewe, lakini ninataka nikusaidie. Tuna kanisa ambalo halitaki kumpendeza Mungu kwa kisingizio cha shetani. Ni vita mtumishi, unajua niko vitani, muhasira nilionao, haya machuki nilionayo, mtumishi ni vita. Sikiliza, kabla ya vita jitazame wewe kwanza. Umesimamaje na Mungu? Umeitimiza sheria yote?
Biblia inasema katika Efeso 4:27, wala msimpe ibilisi nafasi. Kumbe shetani anapewa nafasi. Kumbe unampa wewe nafasi. Shetani hamlazimishi mtu. Shetani anapewa nafasi ndani ya mtu. Kwamba shetani alikuja akakushika mkono mkazini, si ndio? Haya, siku hiyo shetani atakuja, atakuuliza, ehe, siku mnaenda kulala kwenye majani na yule binti, nilikuja, nilikushika mkono, nilikuwa nimevaa gauni gani? Utaweza kumwambia nilikuwa nimevaa nguo gani? Na siku hiyo bahati mbaya atakuja na nguo nyeusi na nyekundu. Anamwambia leo nimevaa nguo, kwa sababu shetani ana mavazi mengi, ndio maana anabadilika kama kinyonga. Shetani anaweza akavaa suti, shetani anaweza akawa mama mchungaji, shetani anaweza akawa mchungaji, shetani anavaa kola, shetani ni padri, shetani ni shehe. Ninazungumza wazi kwa sababu shetani anatenda kazi ndani ya mtu. Ili tumuone shetani tunatazama watu. Kwani kuna mtu aliwahi muona shetani hapa? Tunapotaka kujua huyu ni shetani tunatazama tabia, the product, nini kinatoka. Mtawatambua kwa matunda yao, what you produce, kitu gani unakitoa. Ndugu zangu, kanisa la Bwana, hii mbingu sio rahisi kama unavyodhani. Sio jambo la kulala na kuamka tu ninataka kwenda mbinguni. Ni swala la kujikana. Hey. Yaani ninalishangaa sana kanisa la sasa. Kanisa linalotaka mteremko, pokea, barikiwa. Baraka ya kwanza ni kuwa na Mungu ndani yako. Hata kama mchungaji wako hakujui, hata kama kibaoni hawakujui, lakini kama Mungu na mbingu zinakujua, wewe umebarikiwa. Tungelifanya bidii sana kumtafuta Mungu ili tumpendeze, ingelifaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, shetani ni chanzo cha matatizo yako? Je, shetani ni chanzo cha ndoa yako kuwa ngumu? Majibu tuyapate leo. Ya mtumishi, ni shetani. Shetani anafanya kazi na mazingira. Ndio maana shetani atakuletea binti apite hapo amevaa nusu uchi ili umtamani. Yeye ni kufanya kazi na mazingira. Ndio maana amewaambia wanawake wavae suruali, amewaambia wanawake wavae nusu uchi, amewaambia wavulana wavae modo. Yaani hayo ni mazingira anayoyatengeneza, kwa sababu ukimwona binti amevaa nusu uchi tayari unamtamani. Kwa hiyo umekwisha zini. Kwa hiyo shetani anachokifanya ni kutengeneza mazingira ya umbea, akuletee jirani mpige umbea. Ndio maana sisi kwetu hatuna mazungumzo yasiyo na maana, mnaitana tu, na usiende kumtembelea mwenzako huna kazi. Unaenda tu, nimekuja nikutembelee. Unitembelee, sawa, ni kweli, lakini lazima kuwe na kitu tujengane. Mtafika hapo hamna cha kuzungumza, mtaanza kusengenya mazingira. Nimeona tu, nimekula, nimeshiba, nimekuja kwako, sasa tupige story mbili tatu. Hizo story mbili tatu ni nini? Zimeandikwa wapi kwa Biblia? Unajua kuna kitu kinachoitwa wizi wa maneno. Theft of the word, wizi wa maneno. Nikopeshe nitakulipa baada ya siku mbili tatu. Hiyo mbili tatu haipo kwa watu wa Mungu. Sisi tunapoenda kukopa tunasema kwa sababu tuna imani. Kama Mungu amekutuma ukakope, atakujulisha utalipa lini. Naenda kukopa, yani sijui nitakulipa lini. Na mimi nyakati hizi sitamani kuishi kama mtu asiye na imani. Nina imani, ninapoenda kukopa nimepungukiwa ni sawa, nitamwambia ninaomba unisaidie. Nimeshazungumza na Mungu wangu, nimepiga hesabu. Baada ya wiki mbili nimepata, baada ya wiki mbili ninaleta kwa uaminifu. Ndio maana tukopeshwi. Walokole wanakwepa, yani wanakwepa madeni. Unakutana na mdeni wako na ni mpagani sokoni, unapita njia. Kuna walokole wanakwepa watu njiani. Anamkwepa mchungaji wake asinione. Mdhambi tu, yani aliyetenda dhambi anakimbia. Ana mchungaji yule na pikipiki yule, anasema kwenye nikae hapa. Nina siku tatu siendi kanisani sasa ananihoji yule bwana. Kae hapa. Yaani kama unajua una mtu hauna ujasiri wa kukutana naye, tambua kuna tatizo. Katengeneze. Yesu akija utaenda. Unadaiwa, mlikorofishana, na bahati mbaya wapagani wanatujua. Unajua ukitaka kujua kanisa gani lina Mungu hapa Kibaoni, usiende kumuuliza mtu aliyeokoka, kawaulize wapagani. Hata akija mgeni humu, jamani ninatafuta kanisa la kusali, wapagani watamuelekeza mahali sahihi kuliko wewe. Wewe utamuelekeza aje kwenye dini yako, ila asije kwa Yesu. Si tunakuelewa? Unajua njoo kwetu.
Kwenu kuna nini? Ndio maana mimi hapa sizungumzi kwa habari ya dhehebu langu. Ninamzungumza Yesu aliye kamili. Umesikia mimi nalitaja dhehebu langu? Na mimi nachukia madhehebu, nachukia haya madini. Ni moja ya kitu ambacho shetani anakitumia kupinga watu wasiingie mbinguni. Dini yangu mimi muEAGT, mimi MTAG, mimi na ashukuriwe Mungu mama ni PAG. Lakini unajua PAG haitakuingiza mbinguni mama. Lakini unajua TAG haitakuingiza mbinguni mama. Lakini unajua EAGT haita, yani kitu ambacho kitakuingiza mbinguni ni Yesu kiasi gani uliye naye, uhusiano wako na Yesu. Basi haya, Yesu arudi leo, atatoa dhehebu gani sasa? Dini gani? Waislamu? Wakristo? Wabudha? Wahindu? Wapi watabaki, wapi wataenda? Ndio maana Yesu ana kanisa moja duniani, hana makanisa mengi. Ndio maana ninashangaa kuna vita. Mchungaji mmoja Kibaoni anamchukia mtumishi Baraka, anasema Sasa hakuna mtu ambaye ananichukia mimi atakayeenda mbinguni. Yaani kama wachungaji tuna vita, kama wazee wa kanisa tuna vita, sahau hiyo mbingu. Sahau kabisa. Wachungaji hatusalimiani. Unajua ukishazungumza kweli unaonekana adui. Na siku zote mtu wa haki huwa ni adui ya majambazi. Si tuchukue mfano hata kwa nchi yetu aliposimama Bwana Magufuli. Ni hivyo, mtu wa haki hapendwi. Yesu atusaidie. Tunauzungumza moyo kama chanzo cha dhambi. Kwa hiyo usije ukaleta kisingizio kabisa, jichunguze vizuri. Tazama nafasi yako ulivyosimama kwa Mungu. Je, inafaa? Haujampa nafasi shetani. Nisikilize nikwambie, hakuna jambo litakupata kama hujampa nafasi shetani. Mambo mengi yanatupata kwa sababu tumefungua mlango. Shetani amefanya kazi. Na shetani hajawahi muonea mtu. Shetani anatenda kazi kiuhalali. Anatenda kazi kwa sheria. Ndio maana kuna sheria ya dhambi na mauti na kuna sheria ya uzima wa milele. Shetani anafanya kazi kupitia sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi. Yaani unapotenda dhambi tu, shetani unamuita. Nikwambie kitu, wakati unapokosea, saa yoyote unapokosea, ni sawa na umemwambia shetani, njoo nimiliki, njoo kae ndani yangu. Ndio maana kuna mambo hayataweza kuachia ndani yetu kwa sababu kuna milango tumeiachia wazi. Ukitaka udhibiti mti usiote tena, usiukate, ung'oe. Sasa wengi tunakata matatizo, hatung'oi matatizo. Lazima ung'oe chanzo cha tatizo ili tatizo liondoke. Na mimi naliambia kanisa, tatizo kubwa la kanisa la sasa limeshindwa kuelewa dhambi ni nini, kwa sababu shetani analimiliki kanisa kwa sababu ya dhambi. Ndio maana tunafundisha kuna dhambi za nje, kujipamba ni dhambi, kusuka ni dhambi, hereni ni dhambi, makorokoro ni dhambi. Haya, tukishamaliza hayo, bado kuna ndani, masengenyo yatoke, hila zitoke, chuki zitoke, umbea mdogo mdogo utoke, mauongo. Eti kuna uongo mtakatifu, mtu anadanganya kwa maneno laini, wizi wa maneno, unakwepa gharama. Nasema nikisema kweli watanifunga. Bora kafungwe, hautakuwa wa kwanza. Wakristo wa leo wanakwepa gharama za utakatifu. Kuna kitu kinaitwa gharama za utakatifu. Ndugu, hii njia ni ya gharama eti. Nenda kasikize shuhuda za kina Adam Haji. Wewe fikiria mtumishi Samson, unataka kuoa, ila umechumbia tu hivi, wanakuja Al-Shabaab, wanamchukua mke wako, yule mchumba wako, mbele ya macho yako, wanamuingizia kisu sehemu za siri. Mke wako anakufa mbele yako, unamuona. Ni mateso ya namna gani? Kwanza kwa anayekufa, lakini kwa wewe unayetazama. Ndio maana leo tuna Wakristo akilala njaa tu anaanza kumtukana Mungu. Kama Mungu angekuwepo si angenipa chakula. Nani alikwambia tukiokoka hatutalala njaa? Nani alikwambia?
Aliyekuhubiria mlete hapa nimtandike viboko. Sasa mtumishi, nikutana na injili hivyo. Yaani kuna mtu anadhani akishaokoka mama hataugua. Yaani anadhani akishaokoka migogoro haitakuwepo. Yaani anadhani sikiliza, Biblia inasema imetupasa kuingia mbinguni kwa ziki nyingi. Yaani kama tungekuwa tunaihubiri injili ya kweli hapa kanisani usingekuwepo, mimi nisingekuwa na mtu. Unajua injili ya kweli ni ile inayosema njoo uokoke uteseke, njoo uokoke ukose hela. Nakwambia kuna mtu angekuja. Hiyo ndo injili sasa. Ndio maana leo utasikia tu injili, Yesu anaweza, wachawi wote watakimbia, lakini ile ya ndani haisemwi. Kama kuna mtu aliokoka kwa ajili ya vitu atoke. Yaani wewe ulijua uliokoka kwa ajili ya mke. Maana kuna watu wamejiingiza, yuko hapa anatafuta kachumba, anamtazama Aneti, anamtazama Dodi, anamtazama Oda anayechipukia, anasema ngoja nivumilie tu. Unajua ni shetani linaweza likavumilia Oda akakuwa ili limuoe, limuharibu. Unadhani shetani yeye hatendi kazi kwa akili? Mimi niwahi kutana na mama mmoja Iringa. Yaani kijana amekuja, bado ni kijana na yeye ni binti, amemsubiri kanisani. Anatumika yule kijana. Yaani nakwambia anahubiri, ana karama ya kuimba kijana. Lakini kumbe ni kawakala kutoka Freemason kametumwa. Yule binti alikuwa na karama ya uimbaji ndani. Kwa hiyo kuzimu imekaa, imeamua kwamba ikamtafute yule binti na karama yake iue. Unajua shetani anaweza akakusubiri miaka 10, miaka 5. Sikiliza, shetani sio kama wewe unayekata tamaa. Shetani hajawahi kata tamaa. Ndio maana ninawaambia tuwe makini. Hamjaona wachungaji mliokuwa mnawaamini wameanguka mpaka mkataka kurudi nyuma? Hamjashuhudia? Yaani mtu unamwamini kabisa. Na kuna watu wengine imani zao wameziwekeza kwa wachungaji. Kuna mtu yuko hapa anamtazama mtumishi Baraka anasema, yaani mtumishi Baraka akianguka na mimi chali. Ndio maana kanisa la leo alijifunza hata kuwaombea wachungaji wao. Yaani utamkuta tu mtumishi anang'ang'ana na mambo yake. Mungu naomba uibariki biashara yangu ya mitumba baba. Lini aliombea mchungaji wake ili asimame? Hakuna. Umimi umejaa kanisani. Mungu saidie watoto wangu. Mungu nisaidie mume wangu. Mungu niwezeshe. Kama leli Bwana linaloombea choo. Sisi tuko vitani lenyewe linaombea choo. Bwana bariki ujenzi wa choo. Yaani aisha, kuna watu unaweza ukatandika hata viboko vya kiroho kabisa, hawajui kusoma nyakati na alama. Unajua tu, sisi hatuko gizani. Biblia inasema sisi sio wa usiku, ni wa mchana. Na ngoja nikwambie, moja ya dalili ya kumilikiwa na shetani upande wa maombi ni kuwa na maombi binafsi pekee kuliko maombi ya kuombea wengine. Kama ukiangalia 90% ya maombi yako nayowaomba, ukakuta wewe ndo unajitamka tu, Mungu nitakase, Mungu nirehemu, Baba niwezeshe, fahamu umeshamilikiwa na shetani upande wa maombi. Biblia inasema huku mkiwatanguliza wengine, imetupasa sisi tulio na nguvu kubeba udhaifu wao wasio na nguvu. Ukishughulika na matatizo ya mwingine, Mungu anashughulika na ya kwako. Nisikize nikwambie jambo la kiimani. Ukitaka Mungu ashughulike na tatizo lako lilonalo, jifanye kama huna tatizo, kamata tatizo la mwingine, liombee kama la kwako. Sinazungumza vitu vya kiroho ambavyo huenda kuna mtu hanielewi. Sikiliza, nimekwambia shetani anatenda kwa kanuni na Mungu naye anafanya kazi kwa kanuni. Nje ya kanuni hauwezi ukatembea na Mungu. Ndani ya kanuni utatembea na Mungu. Ndio maana ukisoma Musa katika Kutoka anasema ombi la kwanza, Mungu nionyeshe njia zako. Yaani Musa anataka aelewe kanuni za Mungu, anataka aelewe njia za Mungu. Anasema hapa nikitembea vibaya na Mungu anaweza kaniacha. Sasa kanisa la leo limekuwa kama mlevi, linayumba yumba pata pata, tunaenda kwa baba, yamelewa. Naenda kwa baba, mnaendaje bila utaratibu? Hata shuleni tunajipanga mstari basi ili tuende vizuri. Sasa tunaenda kwa baba na masketi yao mafupi yanaenda kwa baba, na mipasuo yao yanaenda kwa baba, nguo zao za kubana yamebana makalio. Angalia vijana nao, tunaenda kwa baba, na chuki zenu mnaenda kwa baba na masengenyo yenu. Baba ni wa utaratibu, mtajeni vizuri, mtakufa. Sio baba yako wa nyumbani, muheshimu. Unadhani Mungu ni kama bibi yako, eh? Mjomba wako aliyemzoea.
Mchungaji Magembe akawa anahubiri anasema tusitumie sentensi. Haya tumchezee Bwana. Haya waimbaji si unawasikiaga wakati wa sifa? Na ni kweli, regardless of the uses, yani licha ya matumizi, lakini tukilitamka tu neno tukata, haya ni wakati wa kumchezea Bwana, mchezee Bwana. Unajua kumchezea maana yake ni nini? Kumfanyia dhihaka. Mara nyingi tulipokuwa sisi wajukuu, ukikutana na babu, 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 yani hapo unamchezea babu. Babu unamshika ndevu, unamshika. Sasa tunamshika masikio Mungu. Tunakuchezea Mungu, tunakunengulia viuno, yanakatika na viuno yamefunga. Unajua makanisa yameoza. Na watu wa Mungu, ukishaanza kuona ishara hizo za nje, yani watu wanavaa hivyo, wanakatika, ujue ndani walishaga kufa zamani. Yani wamekwishaga tengana na Mungu zamani. Kushika Biblia Jumapili kwenda kanisani sio kuwa na Mungu. Hey, watu wamelogwa. Yani Jumapili leo watu ni watakatifu. Tukaungame maungamo wetu. Mungu Mwenyezi. Oh, yeah, oh, padri, nimekosa. Baba, nimekosa. Oh. Yanarudi nyumbani Jumatatu na kuambia ni Jumatatu kweli imechangamka. Yanarudi bar, yanarudi gesti, yanarudi kwa michepuko, alafu kama kondoo tukaungame dhambi zetu. Nadhani Mungu ni kama ninyi, ninatangaza kifo chenu leo. Na ndio maana ninawaonya watu wa mahali hapa. Nimekuwa nikizungumza mara zote. Unapokuja hapo usimwabudu Bwana kwa mazoea. Saa unayomsifu Bwana, usifu Bwana kwa mazoea. Usiimbe kama unalazimishwa, usicheze kama unasukumwa. Mtazame Bwana akuhudumie. Na tambua unapokuwa hapa, Bwana anataka kutane na wewe. Haujaja mchungaji akuone, hatujaja kuonyeshana magauni. Mimi sijaleta shati la kitenge ulione. Ni yuko Yesu, kutane naye. Anashangaa mtu anaomba anabwabwaja tu. Asante Bwana. Ni kuzunguka kwingi tu. Wewe kalale, unapoteza muda. Hakikisha ibada yako, yani umetoka ibadani unajua yes. Na uzuri mwanadamu inaitwa dhamiri. Ukitenda vizuri tu mwenyewe unasikia moyo wako, yani hapa kwa kweli leo nimemwabudu Bwana. Uwaga msikii nyie ndani humu. Kuna siku nasali unajua kabisa kwamba unatoka ibadani kama umekwazika. Ni ishara kwamba haukuwa ibadani. Ndio maana kuna makanisa mpaka yanakabana shati na kuambia matangazo tu, hiyo tegemeza mchungaji, hiyo sadaka hiyo. Wanavutana. Na kuambia masaa mawili tunajadili sadaka, neno robo saa. Kanasimama katumishi tu wako. Haleluya! Mimi wanasikia haleluya nyingi. Niliwaambia hivi, ukikuta mtumishi kwenye mahubiri yake Bwana Yesu asifiwe ni nyingi kuliko anachotaka kukuambia, tambua huyo, yani huyo hana kitu, ni akili zake. Maneno mawili, tutaenda mbinguni. Haleluya, haleluya, sema amina mama. Tupe neno. Yesu anasema nini? Amekutuma nini leo? Umekaa tu umebumbabumba maneno, umechukua somo la mchungaji ulilowahi fundishwa Katoro, kisa sisi hatukuwepo siku hiyo, umetuletea hapa. Maana kuna watu akitaka kuhubiri anaenda kuhubiri, niliwahi tembelea kanisa moja Mwanza, mchungaji akatufundisha somo fulani, ngoja na mimi nikawafundishe litakuwa jipya. Sikiliza, semezana na Roho Mtakatifu akupe chakula cha kanisa. Sije tu hapa na akili zako na ubiri hisia zako. Umekwazana na mama fulani, unakuja hapa, jamani tupendane. Kuna watu wanachukia wenzake. Mimi nikikutana na mahubiri haya nikayachambua, nitakusimamisha. Nyamaza. Ni nani anayekuchukia, unayemchukia? Tengenezeni hapa ndio muondoke. Maana kuna watu wanatuletea vita madhabahuni. Madhabahu imekuwa ya mipasho tu. Haya, huyu ametoka kuhubiri somo la chuki, kuna kitu alitendea na yeye linakuja bango lingine. Yaani kuna mahubiri ya mabango. Pigana mabango, wewe haujui kwa sababu haujui wamekosana, haujui. Ndio maana wewe unaona ni neno, lakini sio neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajifunza jinsi ya kulinda moyo. Ninajua hayo mengine Mungu ametuongezea ili kutusaidia zaidi, maana Mungu huzungumza kwa kadri anavyoona yeye anafaa. Lakini sasa turudi kwenye somo letu. Nilikuwa nakueleza ya kwamba Mungu anauchunguza nini? Anauchunguza nini? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikusaidie. Chochote anachokifanya mwanadamu kinatoka ndani ya moyo. Ndiyo maana Mungu anauchunguza moyo.
Jambo hili Yesu alilisema katika Marko 7:20 hadi 23, ya kwamba kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu unajisi. Maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, hutoka ugomvi, hutoka wivu, hutoka masengenyo, hutoka chuki, hutoka hila, ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo ni chanzo cha wema wote, lakini vile vile ni chanzo cha uovu wote. Tunajifunza maarifa ya namna ya kulinda moyo, na tunautazama moyo kama chanzo kikuu cha uhai wa mwanadamu. Na Biblia imesema katika Mithali 4:23, ndani ya moyo zinatoka chemichemi za uzima. Anaposema chemichemi, anazungumza chanzo. Ukienda kwenye kisima, wale ambao wanachimba visima waga wanachimba mpaka wapate chemichemi lipo. Maana yake ni nini? Wakiona chemichemi, ina maana tayari kile kisima kitakuwa na maji muda wote. Na Biblia inapozungumza ndani ya moyo kuna chemichemi, inamaanisha tunachotakiwa kulinda ndani ya moyo ni chemichemi. Na katika chemichemi huwa kuna kitu kinachoitwa mwamba, the rock. Na mwamba huo unaweza ukawa unazalisha maji matamu au maji machungu kutokana na aina ya mwamba uliopo. Ndio maana kuna mahali kuna maji ya chumvi, kuna mahali kuna maji ya kawaida. Hiyo inategemeana na mwamba. Kwa hiyo mwamba ukiwa, niseme asili ya mwamba ndiyo asili ya maji. Asili ya moyo ndiyo asili ya matendo. Kama ndani ya moyo kukiwa na mwamba mbaya, ina maana matendo yatakuwa mabaya. Kama ndani ya moyo kukiwa na mwamba unaozalisha chemichemi njema, ina maana asili ya matendo ya mtu yatakuwa mema. Sasa wewe ni mlinzi wa moyo. Si tumesema jukumu la kulinda moyo liko kwa mwenye moyo? Ndio maana kila mtu ana moyo wake hapa. Au kuna mtu ambaye anapumulia moyo wa mtu mwingine? Lakini kila mtu ana moyo wake. Kwa hiyo jukumu la kulinda moyo liko kwako. Sasa nisikilize nikupe maarifa haya ambayo niliyazungumza wakati fulani. Mlinzi anapopewa kazi ya kulinda, jambo la kwanza huonyeshwa maingilio ya sehemu zilizo wazi. Hebu fikiria Samsoni, umwajiri mlinzi alinde nyumbani kwako. Ni lazima utamwonyesha kwamba mlango ni huu, geti ni hili, ulinde hapa maana pana ufa pametoboka. Kwa hiyo mlinzi anapopewa kazi ya kulinda, anapopewa lindo, anaonyeshwa kwenye malango, maingilio. Labda nikuulize, kwa mfano kanisa letu hili, tukisema tumwajiri mlinzi, wewe unadhani mlinzi atakaa wapi? Atakaa huko madhabahuni alafu aseme analinda? Atakaa hapo ulipokaa wewe? Jibu ni kwamba atakaa mlangoni, si ndio? Nenda mashuleni ama nenda kwenye mashirika fulani, kabla hujaingia mlangoni unakutana na mlinzi getini, si ndio? Amekaa. Ina maana mlinzi anapolinda anaangalia malango, sehemu zilizo wazi ni zipi, anakaa hapo, maana mwizi akija na yeye anaangalia sehemu dhaifu ni zipi, aingilie hapo. Kwa hiyo mlinzi anatakiwa kulinda maeneo dhaifu, kulinda milango ambayo kupitia hiyo milango mwizi ataingia. Ndio maana mwizi akija usiku anaanza kutembea aone sehemu dhaifu ni ipi apite. Mwizi hajawahi kuingilia mahali palipo imara. Kwa hiyo mlinzi anapopewa kazi ya kulinda, jambo la kwanza huonyeshwa malango, yaani maingilio ya sehemu zilizo wazi. Hii ni kwa sababu ili kulinda kitu kisiharibiwe, lazima uweke nguvu kwenye maeneo ambayo yanaweza kumruhusu adui. Ndio maana na sisi tunataka tuone kama Biblia imesema tulinde moyo kuliko chochote. Sasa kumbe moyo huenda una milango.
Sasa inatakiwa tulinde hiyo milango ili shetani labda asipate nafasi ya kuitumia hiyo milango kuharibu chemichemi ya uzima ndani yetu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukija katika namna ya kulinda moyo, ni lazima tuelewe ya kuwa moyo una milango. Sema moyo una milango. Utashangaa sana andiko la Waefeso sura ya kwanza mstari wa 11, wa 18. Biblia inasema macho ya mioyo yenu. Yaani tukisema tu hivyo mtu anashangaa, moyo na macho. Sasa ni hivi ambavyo tunajifunza, kwa sababu andiko hilo linasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe moyo una macho. Tutatazama huko mbele. Kwa hiyo kama tunataka tulinde moyo, lazima tuelewe ya kuwa moyo una milango ambayo kupitia milango hiyo vitu huweza kuufikia na kuleta uharibifu. Na kwa vile tumesema wewe ni mlinzi, na mlinzi anapopewa lindo anaonyeshwa milango na sehemu zilizo dhaifu, unatakiwa kuelewa ya kuwa moyo una mlango, jambo la kwanza. Na kupitia hiyo milango kuna vitu vinaingia, vina uwezo wa kufanya moyo uwe mwema au vina uwezo wa kufanya moyo uwe mbaya. Najua utanielewa tu. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 12:33 hadi 37. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mzuri. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Sasa tuchukue huu mti kuwa moyo, tuseme hivi: ufanyeni moyo kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Kwa sababu hapa Yesu alipokuwa anazungumza mti, alikuwa anazungumza mti kama moyo kwa lugha ya picha, kwamba moyo unaweza ukafanywa kuwa mzuri au moyo unaweza ukafanywa kuwa mbaya. Ukifanywa mzuri, matunda yatakuwa mazuri. Ukifanywa mbaya, matunda yatakuwa mabaya. Kwa hiyo kumbe uzuri au ubaya unatengenezwa na mwenye moyo. Ndio maana tabia njema au mbaya inatengenezwa na mtu. Ndio maana nimekwambia pale mwanzo, sio shetani, wewe unaweza ukaufanya moyo wako kuwa mzuri au ukaufanya moyo wako kuwa mbaya, wewe. Ndio maana Biblia inasema ufanyeni, yani wewe una uwezo wa kufanya moyo au mti kuwa mzuri, na utakapoufanya moyo kuwa mzuri, matunda yatakuwa mazuri. Ukiufanya moyo kuwa mbaya, matunda yatakuwa mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana, kwa matunda yake moyo hujulikana, kwa matunda yake tabia ya mtu hujulikana. Akikaa Roho Mtakatifu ndani ya moyo, atazalisha matunda ya Roho ambayo ni upendo, amani, furaha, utu wema, fadhili, upole, kiasi, uaminifu. Yaani Roho Mtakatifu, ndio maana tuna uwezo wa kumtambua mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, si kwa sababu ananena kwa lugha, la hasha. Tunamtambua mtu amejaa Roho Mtakatifu kwa sababu ya matendo yake. Anaongea nini? Anaishije na watu? Anaishije na mme wake? Lugha yake kwa mme wake ikoje? Anasema nini anapokuwa chumbani? Akienda chooni je? Akienda kuoga je? Anafanya nini? Na wokovu ni maisha unayoishi ukiwa silini, watu hawakuoni. Huo ndio wokovu. Mwanadamu akiwa kwa nje, Bwana Yesu asifiwe mtumishi, tunaendelea vizuri. Akienda ndani kwake anafokea mke wake. Wakiwa kitandani wamelala na mke wake anamgombeza. Wengine mpaka wanawafinya wake zao. Kuta mtu huyu ni mzee wa kanisa, shemasi, limekaa na kitambi chake tu. Lakini maisha yake, chunguza nyumbani kwake na mke wake. Na majirani zetu wanatujua vizuri. Unadhani mimi nikitaka taarifa zako nitakufuata wewe, utanidanganya tu. Wewe sina kujua mwanadamu. Mimi nafuata majirani kwa siri. Hivi mtumishi Selemani anaishije na mke wake? Yaani wewe acha tu. Yaani wewe ndo mchungaji wake. Tena afadhali. Wale watu wana siri zetu, unajua. Wapagani wanatujua sawa sawa, yani kuliko hata mchungaji anavyokujua. Wamama wenye tabia ya uchoyo wanajua.
Unadhani tunawezaje tukawafanya wale watu wakaokoka kama tukiishi nao hivyo? Sio amekuja kuomba chumvi mara ya kwanza, mara ya pili, unawezaje? Kinaweza kikawa ni kipimo, lakini imefika mara ya tatu, mmezidi na nyinyi, si mnunue. Na nimetafiti walokole wana maneno ya shombo hawa. Hawa mama wa kilokole wanaotaka hawa wana maneno ya shombo. Yaani anaweza akaongea neno gumu mpaka ukatembea nyumbani bila kugeuka. Wanawake, acheni matusi. Acheni maneno magumu. Mna matusi ambayo mchungaji hayajui, ila Mungu anayajua. Mnatukana watoto wenu, nguruwe mkubwa wewe. Hivi we mama, haujafundishwa kwamba maneno ni roho? Unaposema nguruwe mkubwa, unamuunda mtoto wako kuwa nguruwe. Sisi tunapokuwa shuleni tunakutana na watoto nguruwe walioundwa na wazazi wao. Alafu wazazi wanasema tuwafundishe wawe na akili. Umeshamtamkia kuwa nguruwe, mimi nitawezaje kumbadilisha? Mbwa, pumbavu. Mimi nikimkuta mama anamtukana mtoto pumbavu, jinga, mwite, mwelekeze, mwanangu, ulitakiwa kufanya hivi. Ukimtukana mjinga atabadilika, ndipo atakutii, ndipo atakuona mama. Na ndio maana unakuta mtoto anakudharau hata sasa hivi. Unamwambia nini sasa? Unamwambia anakuangalia hivi. Ulijivunjia heshima. Unajua heshima unaitengeneza mwenyewe au unaivunja mwenyewe kwa kadri unavyoishi, unavyozungumza. Usipojifunza kuishi kwa mipaka, yani utakuta mpaka watoto wanakuchoma kwenye macho. Ndio maana tunapata shida, tunaogopa hata kuja kuwatembelea kwenye familia zenu, kwa sababu namna ulivyomlea mtoto ni kimayayai. Sisi wageni tunakuja tumekaa kwenye kochi, katoto kanatudukia mara shingoni mjomba, kameshakamata nywele masikio, alafu ukikatoa unasikia mama anasema usimtoe atalia. Wageni hatuna utulivu. Mgeni ameletewa kasoda pale, na kwambia mtoto amekuja amekaa, mgeni ana kikombe, nimiminie. Umemleaje mtoto? Wewe umemleaje mtoto? Nilienda kule Kangoma. Ashe, nilikutana na watoto hao mpaka nilijiuliza na yule mchungaji Matias. Tukasema hivi watoto, huyu mtu amefanikiwaje kuwalea? Unajua sisi tunakula hapa. Watoto wanapita kama hawaoni chakula. Yaani wako busy, wanapita wanaenda nje. Sasa angekuwa mtoto mwingine, anafika anapita anasimama anaangalia. Anakaa. Yaani haongei ila anatafuta huruma umpe aondoke. Tunajifunza ya kwamba una uwezo wa kufanya moyo wa mtoto wako kuwa mzuri, au una uwezo wa kufanya moyo wa mtoto wako kuwa mbaya. Na mzazi, wewe Mungu amekupa mamlaka ya kuumba mtoto wako anavyotakiwa kuwa. Wewe mwenyewe ndio unaweza kumfanya mtoto wako awe mwema au mbaya. Mstari wa 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Yesu anashangaa, kumbe haiwezekani kunena mema ukiwa mbaya. Nilikufundisha juzi nikakwambia kuna watu wanatangaza amani wameficha mapanga. Jirani yako ni adui yako, siku hiyo amechangamka amekuja, uwe naye makini. Wilson umemkaje sana hasa nyumbani? Anakusogelea, kumbe huku nyuma ameweka panga. Sasa Yesu anasema hauwezi ukanena mema ukiwa mbaya. Yesu aliwashangaa. Hivi hawa wanafundishaje Torati wakati wakiwa wabaya hawa? Mafarisayo, mnafundisha mambo ambayo hamyaishi. Inawezekanaje? Ndio maana katika Yakobo 3 Biblia inasema kinywa kimoja hakiwezi kikanena baraka na laana. Ndio maana nimekuambia haliwezi likatoka tusi alafu baadaye ukasema limeniponyoka. Hilo tusi limetoka ndani ya moyo, ni tabia yako. Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. I say this is the strongest point. Kumbe kinywa cha mtu kinanena yale yanayotoka ndani ya moyo. Kama ndani ya moyo kuna mema, yatanenwa mema. Kama ndani ya moyo kuna mabaya, yatanenwa mabaya. Unajua, for the case of salvation, you cannot pretend the salvation. Yani hauwezi ukagushi wokovu. Ndio maana leo tuna Wakristo wa kifafa, Wakristo wa Jumapili. Akiwa Jumapili amevaa kanzu, amevaa gauni refu, amefunika kitambaa, amevaa suti, lakini nyumbani anakunja ngumi, anampiga mke wake. Nyumbani ndo huyo mbogo kama nini.
Mstari wa 35, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Akiba, akiba. Kumbe kuna akiba njema na mbaya. Kumbe wema ni akiba, aliimba Jennifer Mgendi. Kumbe kama tukiona mtu anafanya mema, maana yake alihifadhi ndani ya moyo. Kama mtu akifanya mabaya, ina maana alihifadhi akiba mbaya ndani ya moyo, akiba ya ubaya. Ndivyo Biblia inavyozungumza, inasema mtu mwema katika akiba njema. Ina maana kumbe tunao uwezo wa kuweka akiba njema na tunao uwezo wa kuweka akiba mbaya kupitia malango ya moyo. Ndio maana huko mbele tutazungumza milango inayopitisha wema au ubaya kwenda kwenye moyo. Tumalizie maandiko haya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Chochote unachokinena na kukitenda kinatoka ndani ya moyo. Na kitu kikubwa unachotakiwa kuelewa ni kwamba wema au ubaya anaoutenda mtu ni akiba. Akiba ambayo ameingiza ndani ya moyo. Unao uwezo wa kuweka wema au ubaya ndani ya moyo kupitia milango ya moyo ambayo tutaenda kujifunza tutakaporejea katika ibada ya jioni. Naomba usimame mahali ulipo, tumshukuru Mungu.
Hallelujah.